Tofauti. Ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi.
Ukiangalia toka tumeanza kuwapeleka watoto nje ilikuwa ni mwaka 2003 mpaka 2017 serikali ilipeleka watoto 50. Umeona? Lakini sisi tumeanza 2017 mpaka leo tumefanya 34. Kuna idadi kubwa nyuma ya watoto ambao wanasubiri. Wakati huo tulikuwa tunajaribu sana kuchuja kwa sababu gharama ni kubwa, huwezi kupeleka kila mtoto nje. Na uelewa wa watu ulikuwa mdogo, watu walikuwa waelewe mtoto akishazaliwa asikii, aongee, wanamwacha tu, wanaona kama mlemavu. Wengine wengi ambao wako shule za viziwi sasa hivi wangepata huduma hii mwanzoni wasingekuwa huko. Kwa hiyo uelewa wa watu umekuwa mkubwa na idadi ya watu umeongezeka kuja kutafuta huduma hii, sio kama mwanzo. Kwa hiyo tuna listi kubwa ambayo wanahitaji kupata huduma.
Mmoja kati ya wagonjwa ambaye amefanyiwa huu upasuaji anatoka nje ya nchi, yani ametokea Rwanda. Hii ina maana gani? Hii ina maana kwamba sasa upasuaji huu umeaminika na umeanza kukubalika sasa mpaka nje ya mipaka ya nchi yetu. Na kikubwa zaidi kwa mtoto huyu alikuwa ameathirika masikio yake yote mawili. Kwa maana hiyo tumemfanyia upasuaji na upandikizaji wa vifaa hivi vya usikivu katika masikio yote mawili. Na hii inaweka historia nyingine kwamba ni kwa mara ya kwanza sasa nchini tunakuwa na mtoto ambaye ameweza kupandikiziwa vifaa vya usikivu katika masikio yote mawili. Upasuaji ambao tumefanya kabla ya hapo imekuwa ni wa upande mmoja, lakini kwa mara ya kwanza ameweza kufanyiwa upasuaji mtoto kwa kupandikizwa pande zote mbili za masikio. Huduma hizi zinaweza kufanyika hapa nchini na kwa mfumo ambao ni endelevu na unaonyesha wataalamu wa ndani wanakuwa wakiendelea kujengewa sasa uwezo wa kufanya hizi huduma za upasuaji za kibingwa. Sasa hadi sasa uwezo wa wataalamu wetu wazalendo wa kuweza kufanya upasuaji huu umeweza kufikia zaidi ya 90%. Na hii ni katika ile upasuaji. Lakini kama tunavyofahamu kwamba upandikizaji wa vifaa hivi vya usikivu haishii kwenye upasuaji peke yake. Huduma hii ina hatua mbalimbali, na hatua nyingine ni namna sasa ya kuanzisha tunaita switch on, Tunaita switch on ya hivi vifaa vya usikivu.
Switch on.
Sasa wakisha switch on, kuna namna pia ya kuvifanyia marekebisho fulani hivi. Na kwa namna hiyo uwezo wa wataalamu wetu wa kwenye hiyo process ya pili baada ya kufanya upasuaji imeongezeka na kufikia 100%. Hapo mwanzoni tulipokuwa tunaanza hata zoezi hili la kuswitch on tulikuwa tunategemea kwa 100% kutoka kwa wataalamu hawa toka nje. Lakini hapa ninapoongea sasa wataalamu wa upasuaji huu umekuwa ukifanyika katika hospitali ya taifa Muhimbili. Mpaka sasa tunavyozungumza, jumla ya wagonjwa 31 wamewahi kufanyiwa upasuaji huu katika hospitali ya taifa ya Muhimbili. Na kwa hapa Mloganzila sasa tunawafanyia jumla ya watoto watatu, na hivyo itafanya jumla ya watoto 34 au wagonjwa 34 ambao sasa wameweza kunufaika na huduma hii ya upandikizaji wa vifaa vya kusikia.
Subscribe MCL Digital.